Nyingi zaidi in order to soften the ground. Wanataka kutumia jina langu. Mheshimiwa Eugene, ndugu yangu, I cannot be as white as that. I'm only just a sinner saved by grace. Mimi ni mkosaji kabisa, but saved by grace. I cannot be, wengine wanasema mweupe kama pamba. I can't be. I'm a human being. But I know that this country right now needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And you know, if you have strong enough faith, unaweza kusema, Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name, and I'm just a sinner saved by grace, ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hawa watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe, huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua.